For the best dental care services, the Kakamega Dental Suite is here for you. We are the fastest growing dental facility that offers comprehensive dental services at an affordable cost within Kakamega County. We are located on Mega Mall, second floor, next to Bliss GVS Healthcare in Kakamega Town. Our services include tooth replacement, dental x-ray, tooth extractions, root canal treatment, permanent fillings, fixed prosthesis, teeth whitening, scaling, polishing, among others. We boast of highly skilled practitioners and state-of-the-art equipment that guarantees you unmatched services across the region. We are open daily from 8:30 a.m. to 4:30 p.m. on weekdays and from 9 a.m. to 12 noon over the weekend. For more information, you can get in touch with us. Contact us through 0717 774 856. Interact with us on Facebook at Kakamega Dental Suite. You can also send us an email on kakamegadentalsuite@gmail.com. Kakamega Dental Suite, your smile, our priority.
Hiyo style ni noma. Hawa watoto wanajua kweli. Hiyo ni ile noma. Wa. Mwanangu tu. Wa. Tulisema unafanya kama yeye. Shangilia Yesu. Haya, saidia Bishop ndio hiyo. Saidia Bishop ndio hiyo sasa. Shangilia Yesu.
Queen was still gone.
Alafu imwagike huko. Kuna watu wakiunda nyumba tunaweka hivi chini, si ndio? Ya kuweka juu. Unatafuta vijiti unatungia huko. Unaundaunda yako. Mama wametengeneza.
Kila bonde lazima yote kuogopa.
Sauti ikasikika kutoka mbinguni, "Wewe ndiwe mwanangu mpendwa."
Haya, tunadance kama yeye. Hiyo style ni noma. Hao watoto wanajua kweli. Hao watoto wanajua sana. Haya, mwingine kwa laini ya pili, abo. Ona tu sasa. Ona piga maneno. Kule inaangukia Jose. Jose ina Apostle Amos. Apostle, kwa hivyo nataka kuwa kama Apostle Amos. Yeye amesema nataka kuwa kama Bishop, mwingine kama Tyson, mwingine unataka kuwa kama nani? Eh? Clinton. Ehe. Clinton amepata. Clinton anafanya kazi gani church? Asha. Wow. Nataka kuwa kama Bishop. Uanze kubehave kama Bishop. Upende kusoma Bible. Umesema Bishop anapenda kuomba. Penda kuomba. Penda hivyo. Mwenye amesema nataka kuwa kama Clinton. Asha.
Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni asante, utulinde tukikula na ubariki hiyo chakula na ni machache na tukiamini.
Eka mafuta, mwingine atanini. Meanwhile tunasonga hivi. Kuja pahali pako. Tunashare hapa, tunafanya kazi, tunasoma. Sawa? Nataka kuona huwa aje. Brown, sawa? So make sure you are, alafu imwagike huko. Kuona watu wakiunda nyumba. Right hand, left hand, right foot, left foot, sing. Hapa sisikii. Achana tuna. Hand, left hand, right foot, left foot, bend your head, sing. Right hand, left hand, right foot, left foot, bend your head, turn around, sing. Right foot, left foot, bend your head, turn aside. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Amen. Yes, I know. Okay, clap for Jesus. Very good. Now sit down. Tunakuja kanisani kufanya nini?
Msingi. Tunakuja kanisani kuobey God. Tunakuja kanisani kuombea wazazi wetu. Na hiyo tu. My name is Ethan Sidongo. Church wana dance, wanaimba,
Ethan. Kanisani kufanya nini?
kudance, kuimba.
Kudance, Kuimba. Unataka tu kuwa doctor? Okay. Yeah.
Nakuja kanisani kuomba.
Kuja kanisani kuomba. Haya, na ukikuwa mkubwa unataka kuwa kama nani?
Tyson.
Kama Tyson. Haya. Sauti.
Kwa majina naitwa Leila Moya Nanjala. Hii church watu wanakujanga kuimba ama kuomba, na nikikuwa mkubwa nataka kukuwa kama Elder Peter.
Hey, vijiti unadungia huku. Tena unatafuta ingine unadungia tena. Your partner ako wapi? Unatafuta vijiti unadunga. Tena ingine unaweka hapo mlango, uweke roof juu. Hivyo like that.
Ile tepueta inyinyi vizuri. Ameimaliza kweli. Hii bucket iende. Utaserve aje yako? Mama akipika huwa anaserve yake. Eh? Na hiyo nikisema tu we have to see what the boys are doing. Nataka kuona nyumba. Nataka tuone nani wataunda nyumba smart. Mimi ni Teacher Elizabeth. Hawa ni watoto wa Sunday School Jesus Wonders Ministry, Sichirai, Kakamega. We are down here at the river, Mulunyu Village, Sunday School Jesus Wonders Victory Church. Today we are having Sunday School retreat. As you see, we have done a lot. We have been having teaching session whereby we have our theme as empowering children for their future. We are trying to empower our children for what they can do in their future. We had our teaching from the Bible, that is Proverbs 22:6. It says, train a child on how to be as he grows. When he reaches at old stage, he knows what to do. As you see, as per now, the kids are making some creative activities whereby they are trying to construct some houses. Ukiona kuna watoto wanatengeneza kanisa, kuna wengine wanajaribu kutengeneza nyumba, kuna wengine wanajaribu kutengeneza ghorofa. Unapoangalia wanatengeneza vitu tofauti tofauti, au wanajaribu kuunda nyumba ya nyasi hapo. Kuna wale wametengeneza kanisa pale, kuna wengine pale wametengeneza nyumba, wengine wametengeneza nyumba, kuna aerial juu. They are very busy trying to do different activities. Kwa hivyo tunawakaribisheni wote Jesus Wonders Victory Church here in Kakamega, Mulunyu, Sichirai. Here we learn our vision being to disciple, to witness and disciple. So we are trying to disciple our kids on what they have to do in their life. Tunawakaribisha wote, karibuni sana. Wenye mna watoto kutoka area mbalimbali, karibuni sana. We fellowship together, we train our children, we teach them on what to do according to the word of God. Very good. Fold. Nyumba ya kuku. Hey, wow. Kwa hivyo hao watakuwa wanavuka kuku. Wametuundia nyumba hapo. Nyumba ya kuku. Haya, wengine? Amekuwa wapi? Alikuwa ameenda kuworship. Alikuwa ameenda prayer. Mtoni ingekuwa very risky.
Kwa majina ni Karen Atieno, niko grade 6.
Jina ni Cheryl Natecho, niko grade 9. Elda Wanyama, niko form 2.
Naitwa Valentine Mateka, niko grade 9.
Ni Anna Koth, grade 8 Mayakala.
Majina ni Esther Maua na niko grade 9.
Tumepika mayai, kuna yenye tumepika tuna mafuta bure na ingine tumepika na kitunguu na nyanya. Mafuta ikachemka alafu tukaie.
Hapo kwa hiyo ya mafuta bure ama tunaweza sema ni omelette, ndio hii hapa. Tulichukua pan tukaweka mafuta, then tukaasha gas, mafuta ikachemka kidogo. On the other hand tulikuwa tumechukua mayai tukapasua, then tukaimwaga kwa pan, alafu tukaikoroga kiasi, then it was ready. Then pili, so scrambled egg, tulitumia vitunguu na nyanya. It's just the same as the other one, but tulichukua vitunguu na nyanya tukakatakata tukaeka, then ndo tukachukua mayai tukaeka ndani ya pan, then tukakoroga, katoka hivi.
Kwa majina ni Mesha Galens na niko Mayakalo grade 6.
My name is Joseph Greg. I school in Barino Primary School, grade 6.
Sema. Sema my name.
My name is Ita Osdo Monde.
Grade.
Grade 1. Eh?
Which school?
St. Joseph Academy School.
Very good. Aendelea.
Hapa tumetengeneza church.
Kutumia nini?
Tumetumia sellotape, box, scissors. Inabeba watu 500.
Mlango, dirisha.
Mlango ndio hii. Alafu
Ndio dirisha, ingine.
dirisha ndio hii. Ndio hii dirisha ingine. Alafu ndio hii msalaba.
Very good.
Nitajaribu kutengeneza ingine.
What's your name?
My name is Emmanuel Shisia from St. John's Mayakalo Primary School. I'm at grade 9. I have my partner here who is called Al.
Sema jina. Sema unaitwa nani? Very good. Uko grade 4.
4.
Very good.
Hapa kwa hii nyumba yangu tumetumia available materials ku construct hii house as our practical. We use all our creativity so that we can construct our house. As you can see here, we used some materials like box, sellotape, sticks, and we have a gutter which will help us to enable the water that is collected from the rain to enter inside the tank so that it can be used for another purpose.
Kwa majina naitwa Joseph Abdon, nasoma Pendo, niko grade 7.
My name is Levin Baraka. I come from Kisumu. I am in grade 6, Bar Union Primary School.
Hapa tumeunda nyumba. As you can see, hapa kando kuna mlango na huku mbele kuna dirisha. Alafu hapa kuna roof. Tumetumia sellotape to stick the boxes together. We have used. Ndio hii mlango na dirisha hapa kando. Pilot. When I grow up, I want to be a pilot.
Aya, next.
My name is Eden Alwanga.
I'm in grade.
I'm in 6. My school is called The Way World Academy. Alpel. Tumetumia box, sellotape, hizo tu.
Sema hii ni mlango, hii ni dirisha.
Hii ni mlango, hii ni dirisha.
Good.
Morgan Muyanda, niko grade 6.
Which school?
St. John Mayakalo Primary School.
Very good.
Nyumba.
Umetumia nini?
Sellotape na box.
Mlango iko wapi?
Ndio hii hapa.
Dirisha.
Ndio hii.
Ukiwa mkubwa unataka kufanya nini?
Kwa daktari.
Okay, very good.
Kwa majina naitwa Leila Moya Nanjala, niko grade 1. Shule yangu inaitwa Calvary Education Center.
Your name?
My name is Ashley.
Grade?
1.
Which school?
City Hill Academy.
Name?
My name is Abigail Msinzi. My grade is 4.
Which
My school is Nabongo Primary School. Kwa majina naitwa Joy. Natumia sabuni na maji kufua nguo.
Very good. Ametumia sabuni.
My name is Lesha Samsi. I am grade 3. My school is Nabongo Primary School.
My name is Selfo Sita. I am in grade 4. My school is called Mayakalo Primary School.
Devi Kavaya. I am in grade 2. I am school at Engineer Academy.
Very good. Unaitwa nani?
Hope.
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 Asema unaitwa nani?
Hope. Hope Naliaka.
Haya, na wewe unaitwa nani?
Jacinta Nangasi.
Unasoma wapi?
Cha Kote Jacinta.
Oh, unasoma kwa Teacher Jacinta?
Haya, na wewe?
Na unaitwa nani mama?
Unaitwa nani? Sema Gianna.
Sema jina.
Tumetumia kufua, tumetumia sabuni, maji na besheni.
Mkafanyaje?
Tukaenda tukaanika.
Very good. Wametengeneza nyumba, wakatengeneza nini? Wakatengeneza church, wakaunda nini ingine? Tulisema mama mzuri anafanya kitu mzuri, si ndio? Kidogo ama testing kidogo. Testing ni nini? Hata mama akipika chakula nyumbani, ana test kama ni tamu, si ndio? Ama kama imeiva, ama kama ifanya nini? Kwa hivyo tunataka tuone our girls wametupikia eggs. Our girls, utuambie ina test aje? Vibaya mbaya ama distribute the eggs amongst us. Unapata kidogo haya, wewe anzia huko nyuma wakubwa wapate na huyu kwa wadogo. Endea kuja ni mzuri. Kidogo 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 kidogo. Kidogo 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 kidogo, kila mtu apate. Mpaka huko. Tamu. Kwa hivyo nataka watu watakuwa wanakuja umeshika, na ukikuja hapo unatoa sauti. Umeona? Kwa hivyo ukikuja. Now, I want us to take 5 minutes for memory verse. 5 minutes for tumeelewana? Ingekuwa ushafika,
Praise God once more. My name is Karen Atieno and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 7 verse 7. It says, "Ask and it shall be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you."
ushasimama.
Praise God once more. My name is Meshach Garlens and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Clap for him. Next person.
Praise God once more. My name is Joseph Craig and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of James chapter 4 verse 10, which says, "Humble yourself before the Lord and he will lift you up." Amen.
Praise Lord. Praise Lord again. My name is Emmanuel Shisia, and my memory verse comes from the book of Romans chapter 6 verse 23. It says, "For the wages of sins is death, but the free gift of life is eternal God. But whoever lives, believes of God shall live in eternal Father." That's the word of God.
Kama ya yangu. Come quickly.
Verse 16, it says, for God. John chapter 3 verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting."
Very good. Class. Jesus, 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 Jesus. Very good. Nani amepasua? Nani amepasua? Nani amepasua? Nani amepasua? Okay, very good. Now, the next activity. The next activity, ndio hii. I want two chairs and a boy. Not, I want the small ones. Wenye wako grade 1 ama tu wakuje. Wewe umeenda. Tumeelewana? Alafu tukistop unapita chini ya kiti. Tukistop unapita chini ya, tumeelewana? Wewe na mtu wako. Na wewe usaidie mtu wako. Uhakikishe mtu wako ame.
Ya wapi? Kiti. Unapita chini ya kiti kama sijasema stop. Usipite chini ya kiti kama sijasema nini? Nyinyi mnakimbia mkizunguka hivi. Na girls nao mnakimbia ukizunguka hivyo. Jesus, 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 Jesus. Can you sing? Jesus, Jesus, Jesus. Stop. Stop. Nani ameshinda? Nani ameshinda? Haya, hao wameshinda wawili. Wengine wadogo wako wapi? Haya, wengine? Haya, pigia wenzako makofi. Jesus, Jesus, Jesus. Stop. Wamepita kweli? Wamepita, si ndio? Jesus. Stop. Very good. Very rule number 1, kiti nimekutoa marks. Rule number 2, ukisimama pale pamoja umezubaa na kutoa marks. Rule number 3, ukikimbia unashika kiti kitingika kitingika, no marks. Rule number 4, no fighting on the chair. Kama mwenzako ametangulia, you step aside. Are we together? Two boys, two girls. Come here. Two boys, two girls. Haya, wengine kaa kwa kile, songa kwa kando. Kidogo. Two round the chairs. When I say stop, you sit on the chair. You sit on the. I want two more girls, two more boys. Boys. Jesus. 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 Faster, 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 faster. Faster, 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 faster. Faster, faster, faster. Stop. Haya, kama umekosa kiti, songa kando. Okay, start. Jesus, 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 Jesus. Stop. Haya. Remaining. Remaining. And stand up. Jesus, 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 Jesus. Stop. Okay. Now. The last person. Sote ingine. Haraka mnipe one girl. Aya, ni nyinyi mnasaidia mtu wenu? Ni wewe unasaidia mtu? Three, start.
Tafuta kiti ukalie, songa huko. Tulisema hakuna kushika mtu. Kwa hivyo guys, tunawatoa marks. Ukishika mtu na kutoa marks. Give space, give space, give space, give space. Move aside, step aside. Hello? Everybody. Si God aliunda hii chair. God hakuunda hii chair. Aliunda nini? Aliunda meza. Aliunda doli. Aliunda nini bana? Nitoboe chini kabisa. Siwezi mpata. Ukweli. Sasa mnamaanisha juu ni heaven. Kwa hivyo ukienda juu utafikia nani? Mungu. Na ukienda chini utafikia shetani. Wengine wako hapo wanasema hauwezi pata Mungu, hauwezi pata shetani, walipotea na fungi. Si ndio? Walipotea na nini? Kweli, hatuwezi pata. Walienda msituni. Baba, walienda msituni kufanya nini huko sasa? Oh, walienda msituni wakakulwa na lion. Pia amesema God walienda msituni wakakulwa na lion. Mwingine huyu God anapatikana wapi? Oh, huko juu. Hapa chini. Oh, hapa na mimi. Penye niko hapa hapo. Hata nikienda huko hapo na penye wewe huko. Ako wapi? Na penye umekaa hapo. Hata labda mmekalia God. Si unaona sasa? Mmekalia God. Si ukisema umekanyaga God. Woi, aki Mungu analia. Si unaona sasa Mungu analia? Oh, ati God akilia mvua inanyesha. Oh. Tuseme sasa wakati mvua na sasa Oh, mvua ikikuja God anaona. Mwingine amesema mvua ikikuja Mungu ananyesha. Ati manyunyu ikikua Mungu anaosha mguu. Na mwingine? Ati nini? Nataka kusikia maneno sasa. Do you love Jesus? Do you love Jesus?
Kwa nini mkanitafuta? Nao hadi Nazareti, naye akaendelea kukua katika hekima na kimo. 15 wa utawala wa Mfalme Tiberio.
Cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima, barabara zilizopinda, wala Mshitaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu. Mimi nawabatiza nyinyi kwa maji, stahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake.
Sauti.
Right hand, left hand, right foot, left foot. Sing. Hapa sisi. Wachana tuna. Okay, clap for Jesus. Very good. Now sit down. Questions ni nini? Kwa lugha gani? Haya, teacher, I asked a question.
Mmesoma vizuri? What about the meal? Na nimefurahia kuwa na nyinyi siku ya leo. Nimefurahia you are a good class, mna participate vizuri. Muendelee kuwa watoto wazuri kwa Yesu. Okay.
Very good.
Alafu kwa majina naitwa Kennedy.
Uh-huh. Uh-huh. Very good.
Mimi naitwa Clinton. Nimefurahi kuinteract na nyinyi.
Mm-hmm. Very good. Uh-huh. Uh-huh. Very good.
Kumbe niko na sauti. Habari watoto? Mko poa? Mko poa? Poa? Sijasikia mkisema mko poa. Sikia? Na mnaendelea kujienjoy na nataka muendelee kujienjoy zaidi. Sawa sawa? Sawa sawa. Msikize maswali mkiulizwa, kuna zawadi ya kila mmoja, si ndio?
Mwingine tena.
Mmekuja wote? Jumapili nilisema nini? Nani anakumbuka vile? Nani anijui niseme majina? Naitwa Elda ama kuka ndio? Si Elda ni mzee? Mzee si ni kuka? Yes, mimi naitwa Elda Peter. Mbarikiwe sana, mjienjoy. Na mkifika nyumbani msisahau kukumbusha mama kesho ni Jumapili.
Very good. I sit down.
Wangapi wamefurahi? Nani anaweza simama aseme ni amefurahi kwa nini? Hao nyinyi wawili msimame aseme. Haya.
Kwa majina ni Leila Muya Nanjala. Nimefurahi kwa hii wakati leo mmekuja nyinyi wote na chakula yenye mmepika ni tamu sana, asante.
Mpigie makofi.
Clap for Laila.
Mchocolate eh? Mpole. Mtu wa heshima eh? Haya, makofi kwake. Haya, mwanaume boy. Amen. Amen. Anakaaje? Chocolate. Mzuri na mpole. Haya, hiyo sawa, pigie. Wacha haya. Na mimi natoka tuachie watoto wa changa wakoje. Kama mtumishi wako atawachilia neema kwa maisha yao. Amina. Bariki kwa maisha yao.
Hata walimu wao, Cooperative Bank, nini sisi mwawachilia watoto. Endelea. Vile itafanyika, taachilia baraka zako kwa maisha.
Haya. Tunakuja kanisani kufanya nini?
Msinzi. Tunakuja kanisani kuobey God. Tunakuja kanisani kuombea wazazi wetu. Na hiyo tu. My name is Peter Msida. Church wana dance, wanaimba,
Ethan, tunakuja kanisani kufanya nini?
kudance, kuimba.
Kudance, Kuimba. Unataka tu kuwa doctor? Okay, yeye amesema kwa sauti mimi sisikii.
Kwa majina naitwa Ashley Anyango.
Nakuja kanisani.
Nakuja kanisani kuomba.
Nakuja kanisani kuomba. Haya, na ukikuwa mkubwa unataka kuwa kama nani?
Tyson.
Kama Tyson. Haya, sauti, sauti, sauti.
My name is Abigail Cherotich. We come to church to worship.
A bishop. Edu.
Naitwa Eden Alwanga. Nakuja kanisani kujifunza kuomba, kujifunza kuimba.
Very good. Ah, ukikuwa mkubwa. Oh, huyu anataka kuwa tu kama Tyson. Tyson ana
Kwa majina naitwa Karen Atieno. Tunakuja kanisani kuworship God na kujifunza neno lake. Nataka kuwa kama Mama Bishop.
Huyu anataka.
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Vanessa Opuka. Tunakuja kanisani kujifunza neno la Mungu na kumworship, pia kujifunza kuimba. Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Tembo.
Kama Tebla.
Tena kwa majina ni Emmanuel Shisia.
Sikia.
Tunakuja kanisani kumsifu Mungu, kumheshimu na ningependa kuwa kama Tyson.
Angependa kwa Tyson ajiandae wakuje wamjue.
Elisha Maua, tunakuja kanisani kumwabudu Mungu na kujifunza neno la Mungu. Natamani kuwa kama Tebla.
Angependa kutuambia yake.
Kwa majina naitwa Leila Moya Nanjala. Hii church watu wanakujanga kuimba ama kuomba, na nikikuwa mkubwa nataka kukuwa kama Elder Peter.
What? Hey, huyu atakuwa Elder P wa thing today. Joja, Bible.
My name is Joseph Craig. We have learned about the Bible from Proverbs chapter 22 verse 6.
Tell us something.
Train up a child for the way he should go, and when he will become old, he will not depart from other ways.
Very.
When I want to grow up, I will be like Tyson.
Hey.
Rwanda ya Yesu.
Imekuwa movie ya nani? Ya Yesu. Yesu alizaliwa wapi? Alizaliwa wapi? Unaitwa nani?
And
Anji. Yesu alizaliwa wapi?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Pia
Alizilisha siku ya mfu. Yesu alizaliwa Bethlehem.
Yesu alizaliwa. I want give me 12 disciples of Jesus. Sema tukiwa hapo haraka haraka. Simon Peter, Matthew, Andrew, Philip, Judas Iscariot, Thomas, Mark. Okay, Vanda. Who betrayed Jesus? Who betrayed Jesus? Yes? Judas Iscariot. Who was the beloved disciple of Jesus Christ? Was who? Yes?
Peter. Okay. Nataka uniambie, tuliona hapo watu wakifanya miracles of Jesus, Jesus akifanya miracles, si ndio? One of the miracle. Yes. Aliombea kipofu akaona.
Hawakujibu vizuri. So tunataka tutuze wale ambao wamejibu maswali yao mazuri, kwa kuwa kuna msemo wa Kiswahili unasema aje? Hiyo msemo inasemanga ya kutuza.
Kucheza kwao.
Yeah, hivyo. So we have wavulana ambao walikuwa wanajibu maswali zao vizuri, watakuja hapa mbele, Mama Bishop atawapatia zawadi yao. Tutaanza na Alvin. Alvin
Alvin ako wapi? Ameenda.
ameenda nyumbani. Ethan, Mama Bishop ampe zawadi. Amesema thank.
Amsalimie
Clap for him. And then
Joseph. John ako wapi?
tuko na, we have Vanessa, we have, alafu afuatwe na Precious. Aha. 9 of the last Revelation, first, first, first. The book of Moses. Nani anaandika jina?